Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa mambo yako hayakuendei vizuri, maisha yako yana mikosi mikosi, maradhi, matatizo ya kila aina, biashara hasara kila siku, yani kila unachokifanya wajiona wewe wafeli tu, hupatii, basi suluhisho ni dogo tu, suluhisho ni moja tu, na yatakikana ujitazame, ujiangalie. Je, mdomo wako maongezi yako ni gani? Utazame mdomo wako unapotamka watamka nini na nini? Na hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alituambia ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze kauli zilizokuwa za sawa. Yuslih lakum a'malakum, atawatengenezea mambo yenu, atawatengenezea amali zenu, atawatengenezea matendo yenu na kila kilichokuwa katika nyinyi, lau mtakuwa na qaulan sadida, kauli zilizokuwa za sawa, kauli zenye kufaa, kauli ambazo kwamba zalingana na sheria. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu pia akatuambia atatusamehe na madhambi. Kwa hiyo moja kwa moja, ikiwa kuna matatizo katika maisha yetu, ima kazi hakuna, ajira hakuna, ama kazi zipo lakini kinachopatikana hakisaidii chochote, baraka ya vitu hakuna, matatizo, maisha yameharibika, vijana wameharibika, kila mahala hakuna amani, basi tujue shida ni moja tu, tumekosa kaulan sadida, tumekosa kauli zilizokuwa za sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe na akaahidi kwamba lau mtakuwa na kaulan sadida yuslih lakum a'malakum, atatengeneza amali zetu, atatengeneza mambo yetu, atatengeneza maisha yetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atatusamehe na madhambi yetu. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Allah na mtume wake basi amefaulu na kufuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana katika midomo yetu tunapotamka, kauli zetu ziwe kauli za sawa, kauli zilizokuwa nzuri. Tuache kusengenyana, tuache kutukanana, tuache kuzungumza urongo, tuache masala ya kufitinisha watu, tuache kuzungumza maneno yasiokuwa na faida, maneno ya kipuzi. Mwenyezi Mungu atatutengenezea kila kitu. Jazakumullahu khaira.